Washamu wa Baba Askofu Agape Ndorobo wa jimbo la Mahenge, Mwashamu Baba Telesfori Mkude wa jimbo letu la Morogoro, tunapenda kuchukua fursa hii kwa uwepo wenu. Tunatambua kwa dhati kabisa upendo wenu kwa watoto wenu. Asanteni kwa ukarimu wenu mababa. Nichukue fursa hii pia ndugu zangu, kama mkuu wa jimbo Katoliki Zanzibar, kutambua uwepo wa Mheshimiwa Waziri Maudline Cyrus Castico, waziri wa kazi, wazee, uwezeshaji, vijana na watoto na wanawake. Mheshimiwa, uwepo wako katika kongamano hili hasa siku ya mwisho umelete joto la pekee, kwani wewe kama mama una uchungu wote na upendo wote wa watoto. Uwepo wako hakika umelete furaha ya pekee. Asante sana kwa heshima hii. Ndugu watoto wapenzi na waumini wapenzi, Mheshimiwa Waziri Maudline Cyrus Castico tunamfahamu, tunafahamu ofisi yake na kwa karibu sana anafanya kazi na ofisi yetu ya maendeleo ya kina mama, watoto na vijana. Anatutia nguvu ya pekee katika shughuli zetu za kutafuta haki za watoto, haki za kina mama, haki za vijana. Mama, tunapenda tusisahau utendaji wako kwa huo ukarimu wako wa kuwa karibu nasi, karibu na uendelee nasi. Napenda ndugu waziri, tukiwa tu bado tunakushukuru kwa kazi yako nzuri, upeleke pia salamu zetu kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuturuhusu sisi wachache katika kisiwa kuweza kuvuma tulivyoweza kuvuma kwa siku hizi 3 au 4, kupata fursa ya kuweza kufanya tamasha hili na kongamano hili kwa sababu ya upendo wao wa kuheshimu uhuru wa kila raia. Napenda muhakikishie Mheshimiwa Rais Dr. Shein kwamba tunaheshimu na tunatukuza yale yote anayefanya ya kutenda haki kwa kila raia wa kisiwa hiki na Tanzania nzima. Mheshimiwa Waziri, pia ningeomba nichukue fursa hii kukazia lile padri mkurugenzi alilozungumzia. Upeleke salamu zetu za dhati tukiwa tunasoma alama za wakati wetu wakati huu kwa waziri wa afya na wizara yake yote, kwa msaada wake na ukarimu wake wa kuona umuhimu wetu sisi kukutana pamoja na yale mengi ambayo yanatuzunguka. Naomba umuhakikishie tumetii yote na bila shaka tumetimiza yote. Tunashukuru mno. Niwashukuru pia ndugu zetu wa usalama. Tangu tulipowapa habari ya ujio huu, wengi hawajapata usingizi wa kutosha. Ndugu zetu wa usalama, maana yake polisi na jeshi la usalama, wote kwa ushirikiano wamekuwa karibu nasi sana, kama mkurugenzi alivyosema. Hakika hatukupata shida ya kuwa huru na kufanya yale tunayapenda tufanye, alhali hatukuweza kumuudhi jirani kwa uwepo wetu hapa. Napenda pia niwashukuru majirani zetu walio katika mfungo mtukufu kwa heshima na utulivu waliotupatia katika kongamano hili letu na mienendo yetu yote ya kutoka hapa na kurudi tunakokaa. Hakika nadhani hatukuwasumbua kuvunja mfungo wao. Tumeuheshimu nao wametuheshimu. Tunawashukuru mno kwa ukarimu huo. Ndugu zangu waumini wa majimbo haya 9, basi nichukue fursa ya kuwatambua wote wale wawezeshaji wetu wa kongamano hili. Wako wengi ndugu zangu. Nikienda Singida kule, nikienda Mahenge, nikienda Kondoa, nikienda Dodoma, Nikienda Morogoro na Kondoa, nikienda Morogoro na Ifakara, nikija kwetu Dar es Salaam, Tanga na Zanzibar yenyewe, najua mlivyojinyima ili hao watoto wetu wapenzi waweze kuja kuona kisiwa na kushuhudia umisionari wa kwanza wa Ukristo ulioleta mbegu ya imani ambayo tunaiheshimu. Watoto wapenzi, napenda mnapotoka Zanzibar hii muone kwamba mnaenda na kitu, kwamba ujumbe ambao napenda muubebe na kuwapelekea wazazi na wenzenu wengi ambao mmewaacha nyumbani ni huu. Tulifundishwa juu ya upendo na utii kwa wazazi. Nasikia watoto, pamoja na yote tuliyofanya, makongamano, mafundisho na michezo na ngonjera mlizofanya, bado dhana ilikuwa ni upendo na utii kwa wazazi. Nini muwe mashuhuda wa upendo huo na utii huo kwa wazazi na wakubwa zenu. Tunaposema wakubwa ni waalimu wenu, wale waliowapita kwa umri, wale wanaowaelekeza kwa mazuri. Msisahau pia watoto wapenzi, msisitizo wa imani yenu ambao ndio urithi mliopokea kwa wazazi wenu, nani muurithishe kwa kizazi chenu. Murithishe imani hiyo kwa kizazi chenu kama baba zenu na mama zenu walivyowarithisha imani hiyo. Lingine ambalo tumesisitiza siku ya kwanza ni elimu dunia. Elimu dunia ambayo ni inayoshindana na wengine. Tusibaki bado kuwa wanakisiwa wasiojua ni kitu gani kinatokea nje ya nchi yetu. Kuwa tayari kuwa na elimu ya kinifu ya kushindana na wale majirani na malimwengu pia. Hivyo nawaomba mpende elimu dunia pia na mjichimbie katika kujielimisha zaidi ili muwe washindani wa haya mengi mazuri yanayotokea ulimwenguni. Ndugu zangu, napenda pia kuchukua fursa hii kuwashukuru wazazi wote wa majimbo haya 9, waumini wote waliowawezesha watoto hawa wakaweza kuwa hapa siku ya leo. Watoto, mnanisikia? Mmeweza kufika Zanzibar kwa sababu ya upendo wa wazazi wenu, mama zenu, baba zenu, walezi wenu na wengine wengi waliowasaidia mkawa hapa. Ndio maana mmevaa vizuri hivyo, mnatembea vizuri hivyo, wakawawezesha mkala kile ambacho mmeweza kushiriki. Napenda niwashukuru wazazi hawa popote walipo kwa michango yao, upendo wao na ukarimu wao. Napenda pia ndugu zangu, ninyi ambao mmetuletea furaha hii, wageni wetu kutoka majimbo haya 7, sisi wenyeji wenu wa Zanzibar, ni washukuru wana halmashauri yetu wote, halmashauri ya Jimbo Katoliki Zanzibar kwa mipango yao. Ni washukuru wote wale ambao wameitikia mwito wao wa kuweza kufanikisha tukio hili la kongamano la watoto. Kati ya hawa wengi halmashauri kuna vyama pia vya kitume, wanawawata wetu kwa ndani kabisa na kwa ukaribu kabisa. Na hapo ndani kati ya WAWATA wale dada zetu na mama zetu wapenzi na wapendwa wa Maria Magdalena, ambao mchana wa leo ndio wanaotukaribisha na jioni ya leo ndio wanaotukaribisha, na siku zote tulizokuwa hapa kule Welezo ni kwa sababu ya ukarimu wao. Kina mama na dada zangu, mnafahamu furaha inaponijaa natokwa na machozi ya furaha na nashindwa kuzungumza. Nitambue tu ukarimu wenu na upendo wenu, na niombe muendelee na huo moyo. Mkiona yanaelea hivi, ndugu zangu waumini, hata wa kutoka mbali, ni kwa sababu wengi pia wanajinyima ili lile zuri liweze kutendeka. Kuna wengi waliojinyima ili tuwe tulivyo hapa leo. Dada zangu na mama zangu na wengine wote, asanteni sana kwa ukarimu huo.
Naomba nisiwasahau wafadhili wetu, wenyeji wetu wa mahali ambapo tumeweka miguu yetu, tumetumia vifaa vyao, tumetumia vyombo vyao na mali yao, shule ya Francis Maria Liebermann Tomondo, hapa tulipokaa. Wao ni mfano mashuhuda wa elimu tunayetangaza. Napenda niwatambue kwa dhati na kuwashukuru. Asanteni sana kwa ukarimu huu. Asanteni sana kwa kututunza hivi. Ndugu zangu, sitaendelea kusema mengi, ila ningependa kusema kwa watoto hawa wapendwa waende na hiki kitu ambacho wameona Zanzibar. Watoto wapenzi, mnapofika kule bara majimboni mwenu, muambie kumbe Zanzibar kunaendeka. Wale wanaosema Zanzibar huwezi kutembea, Zanzibar kuna amani, Zanzibar ukitembea unamwagiwa tindikali, limetokea mara moja kama yanavyotokea katika vijiji vingi, na hakika hatuna uhakika kabisa halitakaa litokee, kwani serikali yetu na wanausalama wetu wapo makini. Pelekeni ujumbe ya kwamba Zanzibar ni nchi ya amani. Mimi nalala mlango usiku sifungi, naogopa mbu tu. Nipende kuchukua fursa hii pia nisisahau wachungaji wakuu wa jimbo la Zanzibar, mapadri wanaoshika vigango na parokia zetu, mapadri wanaotoa utume katika parokia zetu nyingi hizi chache lakini nyingi kwa sababu ya na mtawanyo wake, mapadri na wale wote wanaowasaidia, watawa wetu wa jimbo la Zanzibar, wawekwa wakfu wetu watawa, kwa karama zenu, kwa wazawadi zenu na ubunifu wenu, napenda kwa dhati ni washukuru. Wengi wamejitoa kwa dhati, sitaki kutaja kwa majina, lakini najua wale waliofanya zaidi wamebeba wale ambao wamefanya madogo machache. Napenda niwatambue kwamba wamejishughulisha mpaka tukawa hapa tulivyo. Napenda nimalizie ndugu zangu wapenzi, nikipenda tena kuwashukuru na kutoa udhuru wa wale wenzangu wengi wengine 7 ambao hawakuweza kujiunga nasi. Wote kwa kweli walitoa udhuru, wengine hawajisikii vizuri, wengine walikuwa wamepanga safari, kwa hiyo hawapo nasi kimwili, lakini hakika watoto wapenzi, maaskofu wenu ambao hawajaweza kufika hapa wapo nani na wanasikiliza haya mazuri mliofanya. Msikienda washukuruni sana sana. Wametuma hawa wakurugenzi wenu, walei na mapadri wenu, watawa wenu waje nani. Hii ni sehemu kwamba askofu yupo nao. Naomba mkirudi mfikishe salamu hizo na kuzipeleka kwa wale wote wanaostahili. Kwa ndugu yangu wa Zanzibar wa Singida, nimuhakikishie tu kwamba Zanzibar haijakosa kongamano hata mmoja. Pamoja ya kwamba tunajua Zanzibar, Singida ni mbali kutoka Zanzibar, tutapeleka wajumbe. Naomba upeleke ujumbe huo kwa baba askofu. Tutafanya na tutafanya yale yanayowezekana. Kina mama zangu mnanisikia? Zanzibar, Singida lazima iwe na wawakilishi kutoka Zanzibar mwakani. Watoto mnanisikia? Namalizia basi tukitoa ile baraka ambaye Baba Agapit Mkude aliniomba kwamba mimi kama mwenyeji wa jimbo niwe ndiyo mtoa baraka ya mwisho katika kongamano hili. Na waomba basi tutawabariki nini nyote, na waomba washiriki nami katika kuwabariki nyote, kuwatakia safari njema, kuwatakia matashi mema na ujumbe mwema ambao mtapeleka kule mlikotoka. Karibuni tena.